Guys, welcome back to my YouTube channel. In case you're new to this channel, my name is Phyllis Moraa. To the new subscribers, guys, hit that subscriber button below and let's grow together. Yani karibuni sana guys, yani let's road to 2000 subscribers guys. Naona mnafanya kazi mzuri kabisa guys. Yeah, to the new subscribers guys, hit that subscriber button below and let's grow together. To the returning one, already you know the vibe guys. Thank you, thank you, thank you always for coming back to watch my videos guys. What's trending, what's popping, what's going on guys? Is it true vitu zenye zina trend guys? Mara oh, sijui Nduta alinyongwa, serikali iwezi sema ni vile hiyo kitu imefichiliwa, lakini alishanyongwa kitambo. Oh, sijui nini, sijui watafute sijui John mwenye alikuwa na hizo madawa, watafute simu yake. Mbona wazazi wanaficha hiyo simu? Watoe hiyo simu atuangalie mtu mwenye walikuwa wanaongea na Nduta wa mwisho. Oh, mara sijui Nduta ijekuwa mara yake ya kwanza kupeleka madawa, amekuwa hiyo ndio biashara amekuwa akifanya. Wacha mimi guys niwekee musikize, then muniambie what do you think. Nawekea Mike Sonko, then niwekea
Marĩtwa nĩ Margaret Nduta, ndĩ Mũkenya, ndĩrakaya ndĩ gũkũ Vietnam.
So guys, hiyo umesikia hapo ni audio recording ya Nduta jana, ilitumwa jana saa 3 kamili. Hii ni baada ya kunyongwa saa 2:30. Ni audio ambayo imetumwa kutoka Vietnam. So nataka uisikilize, na kwa sababu aliongea Kikuyu, nataka uisikilize alafu nitai-explain na Kiswahili kwa mafanzi wangu ambaye amuelewi Kikuyu vizuri. Nitawaelezea ni nini alikuwa anasema. Hebu tusikize kwanza ya audio.
Do you have a final statement?
Yes, I do.
Marĩtwa nĩ Margaret Nduta, ndĩ Mũkenya, ndĩrakaya ndĩ gũkũ Vietnam. Mami wakwa, nĩ sorry mũno mwĩna my sister.
what's trending. It is like ati wanasema ni kama alinyongwa, na hiyo serikali iwezi sema amenyongwa, but alishanyongwa kitambo kitambo. Hivyo ndio wenye umbea inasemekana alishanyongwa kitambo. What do you think? Hebu niambie kwa comment section wewe unafikiria nini. Wacha niwekee tena video nyingine uendelee kusikiza, uniambie wewe what do you think. Alafu hii voice call yenye imewekwa ilikuwa ni ya lini? Ni ya 2023 akishikwa ama ilikuwa ni ya lini? Yeah.
Tuende kwa story ya Margaret Nduta, yule alikuwa anyongwe pale Vietnam. Kuja nikupatie story sasa. Sasa hapo nafikiri tuko poa sasa eh. Umeona ile madawa na deal nayo na nimeonyesha pale si Vietnam. Sasa Margaret Nduta, kulingana na story nasikia alishikwa the year 2023. Sasa huyu Margaret ambaye amehukumiwa kunyongwa in Vietnam, kesi yake ni fupi sana, ni ndogo sana. Inasemekana alibebea mtu anaitwa John Dawa. John, songa nyuma kidogo, hapo sawa. Alikuwa anabebea mtu anaitwa John Dawa. DCI, hebu tusaidie huyu msichana. The only way to rescue this Kenyan woman, DCI airport. Nani alimsindikisha? Maybe John alimsindikisha Margaret mpaka airport. Tuangalie namba, wazazi wa Margaret, peaneni namba ya simu ya Margaret. DCI watoe data ya Safaricom. Tuangalie alitoka Kenya wakati gani akienda hizo nchi alipitia ndio afikie Vietnam. Kwa ile data ya Safaricom, ile printout, lazima utapata communication ya mwenye alituma Margaret na dawa. Huyo ndio anafaa ashikwe, apelekwe, anyongwe, Margaret aachiliwe. Kwa sababu kama huyu Margaret, wacha nimtetee, wale watu ubeba dawa tumeona kwa masinema, mamovie na mambo mingi, wao ubeba dawa kupitia huku chini kwa sehemu nyeti, inafichwa huko ndani, ama wengine wanabebeshwa na tumbo, vitu kama hiyo. Lakini kwa mtu anawekewa dawa kwa bag, anapita nayo airport zote, maskini ni kama ni mara yake ya kwanza, haelewi vile hii mambo ilikuwa.
Ni mtu amefanya tu kutumiwa na the real drug trafficker ama the real drug dealer. Kwa hivyo uchunguzi ifanywe, mwenye alimbebesha ashikwe, alafu sasa tu exchange. Hapo serikali inaweza ingilia sasa, waseme CCTV footage ndio hizi, huyu ndio alimfikisha airport na huyu ndio alimpatia dawa na huyu ndio John, na tumemshika, tumefanya investigations kwa printout ya Safaricom, ndio huyu. That is the guy ambaye anafaa kunyongwa, si yule ametumwa. Na labda mimi nadhani Nduta alikuwa hajui, my opinion.
We Wadaku, welcome to my channel again. And once again, thank you so much for supporting me. Vile mumenisupport, Mungu awabariki. Tuko 20K roadshow to 30K. So, nataka kuwapea ukweli. Na niliwaambia nitawapea ukweli. Story ya Margaret Nduta nimeifuatilia na nimeifuatilia. Sasa iko hivi wadaku. Nataka kuambia Margaret Nduta, she's not the first one kupatwa na miadarati. Wakenya wengi sana wameshikwa na miadarati. So before niwaambie story ya Margaret Nduta, Venye alipatana na huyo mjamaa OTC, venye wakaenda na kulikuwa aje. Sasa naomba msikize hii ya kwanza. Kuna huyu 2019 tulikuwa na Sarah Wairimu. Sarah Wairimu alipatikana na 4.5 kg ya cocaine Malaysia kwa Lumba. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Huyo ni Mkikuyu. 2018 tukapatana na Elizabeth Wambui, Dubai 4 kg. Hiyo ni 2018. Na huyo alikuwa amepewa 1.2 million ndio apeleke pale na akashikiwa pale Dubai. Haya, kuna watatu anajiita Beatrice Wanjiru. Beatrice Wanjiru na yeye alipatikana Bangkok, Thailand. Bangkok, Thailand. Akienda wapi? Akienda kuuza hiyo miadarati. Cocaine. Hello, wanaitangaje? Cocaine. 2015 tuko na Grace Wanjiru. Grace Wanjiru alishikwa hapa Nairobi, hapa National International Airport. Alikuwa anaenda China kupeleka hizo miadarati. Wakenya wamejaa huku, wamejaa hizi mainji zote kama mamende, kama mabakteria. Wakenya, usifikiri Wakenya wako kila mahali. Alafu tuko na Hilda Njeri. Mnakumbuka stori za Hilda Njeri Dubai? Mnakumbuka stori za Hilda Njeri Dubai? Alipatikana na miadarati pale airport ya Dubai. Remember? Alafu kuna huu mwingine anaitwa Esther Muthoni 2021. Esther Muthoni 2021 pia alipatikana na 5.2 kg ya cocaine na alikuwa amelipwa 2.5 million. Nani mnataka kuomoka kuomoka ya haraka? Mnataka kuomoka kuomoka ya haraka, lakini we hatari. Unaona? Alafu kuna huu mwingine anajiita Cynthia Adhiambo. Cynthia Wairimu Ching Ching. Cynthia Wairimu alipatikana Ching Chi, hii jina anyway 2019. 2019. Alafu kuna huyu Elizabeth Nduta mwenye amepatikana 2025 kule Malaysia. Nini, not Malaysia, Vietnam. Wadaku. Hamuoni hawa watu wanapatikananga na hizi miadarati ni Wakikuyu. Umesikia kwa jina Mjaluo pale ndani, ya Mkamba, ya Mumeru, ya Mluya, ya Mukisi, ya Masai, Umesikia kwa pale ndani? Hapana. Sasa twende kwa story time. Hii ni udaku ya Nduta sasa. Twende kwa story ya Nduta sasa. Nduta hakukuwa kuja Saudi Arabia. Hii plani ilikuwa imepangwa na Irish Kamunge, Rish Kamunge, namuita Irish kwani ni potato. Rish Kamunge na Lilian na jamaa mwingine anajiita Njoroge na huyu Nduta.
Nduta alipewa hizi miadarati, alikuwa ameambiwa ya kwamba atapewa 1.2 million Kenya shillings. Lakini before apewe hiyo 1.2 million Kenya shillings, akapewa shilingi 167,000 na Rish Kamunge. Huu dem, makaratasi mwenye alitengeneza hizi makaratasi alikuwa Lilian. Ndiye alitengeneza hizi makaratasi za kukuja Saudi Arabia. Mambo ikakuwa mzuri. Lakini huyu Nduta anajua kile kitu anaendesha. Si ati Nduta ako pale ni mjinga. Nduta she know better. Anajua ni ile tu mambo yake ilifanya nini, ili backfire. Ndio maana akaona hapana, wacha kuja aliye kwa mtandao. Imagine kutoka 2023 umeshikwa, 2025 ndio sasa unalipua hii maneno. Na si ati ameshikwa hiyo 2025, si ati ameshikwa jana, alishikwa 2023 akikuwa na hopes ya kwamba atatoka. Elizabeth ameacha watoto wawili, wawili ama ni watatu, I think ni wawili hapo watatu. Kufanya nini? Kuwatafutia. Kuomoka si mchezo. Kuomoka wakuu si mchezo. Hausimami pale kwa barabara alafu naomoka. Sister yangu, kuomoka sio mchezo. I'm telling you. Sasa hii ilikuwa deal. Hii ilikuwa deal na mambo yake ikaenda mrama. Mambo yake ilienda mrama. Lakini mambo yake ingeenda vizuri, hizi pesa angepata, hatungejua chochote. Hatungejua chochote. Hatungejua. Hatungejua sisi. Tungekaa pale kama ma innocent. Juu angepata pesa aziweke kwa mfuko, yeye arudi afanye mambo yake. As long as ako na passport, yeye angerudi afanye nini? Afanye mambo yake. You get it? So, hii story ya Nduta imekuwa very difficult. Imekuwa very difficult. Na kweli ukiangalia alishikwa nazo. Sio ni kitu ameekelewa. Ni kitu ameshikwa nazo. Unaona? Na hiyo ni corruption. So hata ukiangalia kumtetea, yes unamtetea, lakini ni true. Ameshikwa nazo. Wako mpaka na evidence. Alafu nasemaje? Huyu mtu mwenye alimseti ni nani? Ama huyu mwenye alipeana ndiye alikuja akamseti? Ndiye alikuja kumseti? Huyu mwenye alimseti ni nani? Wacheni niwaambie. Before Nduta akuje aseme sasa ijulikane kwa mtandao, Nduta alipigwa. Alipigwa kule Vietnam. Alipigwa kupigwa ya ajabu. Alipewa kichapo cha mbwa msituni. Sio mchezo nani? Sio mchezo my dear sister. Sio mchezo. Sasa sahi Rish Kamunga yuko. Rish Kamunga yuko. Lilian ameka nini mambo yake private. Huyu Njoroge amedisappear. Njoroge amedisappear. Hawa watu wameacha Nduta kwa mataa. Sahi Nduta ndio mwenye anateseka peke yake. Hawa watu wengine wamejifanya innocent, hata wajui kile kinaendelea. Nduta ndiye anateseka peke yake, Nduta ndiye anakaa na mashida zake peke yake. Who does that? Who does that? You know, nyinyi mnafikiria hii government. Saa hii government imebadilika. Hii si government ya Ruto. Hii si government ya Uhunye. Uhunye alikuanga mtu mzuri sana. One call imetosha everything. Nduta kurudi atarudi. Lakini we hatari. Hatari nani? Na hizi mihadarati zinatokanga wapi? Kwa sababu Kenya sijaiona cocaine. Kenya kuna cocaine kweli? Kenya hakuna cocaine. Hizi cocaine zimepatikana nini wapi? Yani kwa Wakenya, lakini hizi cocaine haziyuko Kenya. Inasemekana Kule prison, pesa yenye serikali ya Vietnam imeitisha Kenya imepewa only 2 weeks ikuwe imepeleka hizo pesa Nduta awachiliwe. Isipopeleka hizo pesa wanamfyetua Nduta. Na wale watu si jokes, wale watu hawajoki. Yani nakwambia Vietnam ni kwa mavita, wanapenda kupigana, wanatembeanga na guns kwa mkono, ni watu wenye wanatembeanga na mabunduki kule Vietnam. Unapata mtoto ni mdogo lakini anajua action movie, unashindwa rada, yani kushoot. Ni watu wenye wanajiami kwa maslaha. Umeona? So Nduta yuko pale anakaa yatima. Ukimwangalia anakaa huruma, anakaa yatima. Na hii kitu si mgeni, si mgeni kwa sisi. Hii ni kitu yenye tunajua Wakenya wanapelekanga miadarati ng'ambo. Ni kitu yenye tunajua. Lakini Wakenya wote ni Wakikuyu. Wenye wanapelekanga wote ni Wakikuyu. Ndio wanakuanga na hizo deals. Nyinyi watu mnapenda kuomoka. When the deal is too sweet, huh? When the deal is too sweet, sit down and think twice. Just think and think and think. Alafu Wakenya, nyinyi hata mnaweza kufanya mtu akauliwa. Zile salamu zenye mumetuma kule Vietnam, hatari. Zile salamu, hiyo namba yuko WhatsApp. Nimejaribu hata mimi yuko WhatsApp. Lakini ukituma message inaenda, ukicall inaenda. Ukicall to direct inaenda. Lakini zile salamu zenye mmetuma kule Vietnam, hatari. Hii ni hatari. Sai kila kitu wacha tuweke kwa mikono ya serikali. Alafu nilikuwa nawaambia hivi. Huyu Nduta wakati alienda kule Ethiopia, alienda na basi. Ai, aje sasa. Nduta alipanda ndege. Alipanda ndege. Akapanda ndege ya kwanza, ikakuwa a connecting ndege ya pili. You get it? Sasa ilikuwa hivi. Kuna msichana mwenye alikutana na Nduta, alisema akutane na Nduta pale OTC. Pale OTC kuna pale chini OTC, ukipita Equity Bank, hapo petrol station, crossroad. Ewe, ukisha crossroad hapo kuna hizi mahali wanauzanga madawa za kienyeji, hiyo nini, alafu kuna zile za kuku zinaendanga round round round, alafu kuna stores za masimu nini nini, ukiteremka hapo kuna hapo wanauzanga hapo, wamama wanauzanga hapo vitu zao hapo nje, alafu hapo chini kuko na supermarket. Kuna hapo chini supermarket. Hiyo dini ukienda hapo ukiteremka Gikomba, kuna sasa hapo chini hapo kwa OTC hapo chini ukiteremka Gikomba, si kuna supermarket iko hapo. Sasa huyu Nduta alikutana na huyo jamaa hapo mahali. Huyo jamaa akampea hiyo bag. Kufanya nini? Kupeleka. Nduta alikuwa amejua kile kitu kiko pale ndani. Si hata alikuwa mjinga. Alikuwa amejua kile kitu kenye kiko pale ndani. Na wacheni niwaambie, pale airport ya Kenya ukikunja tu kitu mzuri itapita. I'm telling you itapita. Ukikunja tu hiyo kitu mzuri itapita, na itapita fresh. Fresh tena fresh barida. So kuna mwenye alikuwa anafaa apokee hizo mizigo kule mahali zilikuwa zinaenda. Alifika pale Ethiopia akachenjiwa ndege na akachenjiwa bag. Akasema sasa wewe fanya nini? Wewe safiri. Kusafiri sio shida. Shida ni ile pale kwa checkpoint lazima uchekiwe. Hii ndege, hii bagi ni ya mtu fulani. Lazima ichekiwe hapa ndani.
Kwa sababu huyu dem alikuwa na travel, alikuwa anataka pesa ya kuomoka haraka, na pesa ya kuomoka haraka unakaa chini unafikiria kwanza, hizi pesa zenye naomoka haraka ni za kazi gani na zinatoka wapi? Unakaa chini unaangalia vizuri. Uweze tu anza kutaka kuomoka na ujui hizi pesa. Miadarati ni kitu mbaya sana, unaona. Alafu tena mimi nalaumu wazazi. Mimi nalaumu wazazi wa Nduta kusema tu ile ya ukweli, kwa sababu hii kitu walikuwa wamejua before walikuwa wamejua. Kwa sababu huyu mama niambie, anajuaje Njoroge? Yule msichana mwenye alikuwa wakutane na yeye mizigo, walijuana aje? Vitu zingine sisi wamama tunaekanga watoto wetu. Sisi wamama tunaekanga watoto wetu kwa vitu zingine. I'm telling you, na this is fact. Mambo imekuwa mengi, muda tu peke yake ndio mchache. Lakini I hope all in all kila kitu kitakuwa sawa. Wacha tumweke Mungu mbele na tuweke maombi mbele na mambo ikuwe shwari. Si ndio? Kwa sababu we si kurahisi. Hapa ni hatari kwa usalama. But Mungu ni nani? Mungu atafanya kila jambo, Nduta atakuwa sawa. But we, hii ni hatari. Hii ni hatari mtu wangu. Anyway, tutajua tu venye kutakuwa kumeenda. Like, comments hapo chini, toa maoni yako and share. Kwa nini Wakikuyu peke yake ndio wanapatikananga na miadarati? He? 2019 Sarah Wairimu, 2018 Elizabeth Wambui Dubai, 2019, hiyo 2017 kuna Beatrice Wanjiru Bangkok, Thailand, 2015 kuna Grace Wanjiru Nairobi to China, alafu kuna mwingine namba 5 anaitwa Hilda Njeri Dubai, alafu kuna mwingine anaitwa Esther Muthoni 21, alafu kuna mwingine anajiita Cynthia Wairimu China. Alafu kuna mwingine anajiita Elizabeth Nduta, ndio huyu wa mwisho 2025 Vietnam. Who does that? Wamama, wacheni pesa za haraka. Wacheni pesa za haraka. When the deal is too sweet, think twice. Nimeenda. Thank you.
Calling me.
Exactly. Na niliwaambia hiyo from the beginning, chunguzeni kuanzia mwenye kufanya visa ya Saudi na mwenye na mimi wakati Faith umeitwa hapa ukataja, wakati waliangalia kwa system waliona passport yake iko na visa ya Saudi.
Someone is calling me.
I said that thing again here. Lakini kulikuwa na watu walikuwa kwa comment wanasema huyu Shiro anaongea sana. Mimi I'm talking based on nimefollow hii kitu vizuri.
No, Shiro, you have been very effective and I like it because we want to dig, we want to know the root cause.
I'm following it very keenly.
Na Shiro, umeongea vizuri na ni vizuri umetuambia ni hiyo Imal Solutions, na mi nafuatilianga Lilian, na if ni Lilian, Lilian lazima atuambie Nduta alifikaje Ethiopia because she, yes.
Mwende kwa page yake muone akisema. Exactly. Because yeye anasema, according to her, Lilian anasema mimi huyu msichana sijui alienda kuje kuwa mikononi mwa John anaelekea Ethiopia, na nikajiuliza maswali mengi.
No, Nduta left Nairobi knowing that she is heading from Ethiopia to Saudi Arabia. So every documentation for Saudi Arabia was handled by who?
Exactly.
By Lilian. So Lilian should tell us what transpired in Ethiopia.
Na Ethiopia mkasema vizuri, Faith amesema she had 10 good days ati anatrainiwa caregiving.
Lilian ako ndani ya hii kitu.
Caregiving inatrainiwanga Kenya, hata government inajua haitrainiwi Ethiopia. So these 10 days in Ethiopia ilikuwa kutafuta visa ya kwenda wapi? Laos ama Laos, hata sio Vietnam ama wherever it was. Ilikuwa ni kutafuta visa ya kwenda hiyo destination alikuwa aende ya mwisho, na ilitafutiwa Ethiopia, haikutafutiwa Kenya.
Lilian kama ni yeye alihandle documentation aletwe hapa, she knows ni nini kilikula chingine.
Na mkasema,
Lilian alisema kufa kuzikana, biashara lazima iendelee, hata kama wewe itabidi ukufe, biashara iendelee.
na Faith akasema kitu kimoja.
These are her words and I can draw the video of when she said that.
Ah,
Na Faith akasema kitu kimoja. Faith akasema wakati Nduta alitoka Ethiopia akifika Qatar alikuwa anaumwa na kichwa cha sana, ni kama aliindusiwa kitu ama alipewa kitu fulani, hakuwa anajielewa. Akapigia twin sister yake simu akamwambia ninaumwa na kichwa sana. Kweli ama si kweli? I wish Faith anaweza kuwa hapa juu. You need to listen to
Nilikuwa hapa, ni kweli.
Haya, tu mi nataka kudrop eh.
this thing from the root of it.
Aya, Su, nani?
Wacha ni drop.
Goja Banya.
Let me say this before I drop eh. Get to the bottom of this matter. Start at the family level. Leo we had a discussion kwa live yangu, tuko na wasichana wawili tutawatuma huko, tutawatuma na kabahasha pia ka familia. They go console the family and then they will pick the details from there, alafu watakuja watuambie the story. We pick from there ourselves. Thank you very much.
But why, Banya, there's one thing I'm still not understanding.
Waja Banya, goja before you drop.
Where is the family coming in, first of all? Because you see, there are other
Yeah.
People, no,
avenues that we can, wacheni kuharass huyu shosho for real.
we have not, Shosho alikufa.
Wamefiliwa tu juzi.
Shosho alikufa.
So mama yake, si mama yake pia ni mzee.
Alikuwa anazikwa hii wiki.
Hmm? Unamletea tu stress.
Tunawatuma na kakitu pia. We just going to forget.
Hata kama, oh, I don't even think that is appropriate.
Kenya, it is not about kakitu. There is one thing you also need to look at here. Mnaweza mkatuma watu wawili hawana ile intelligence ama I
And you know,
Eh.
wish kama mnatuma mtu mnafaa kutuma mtu intelligent mpaka na maneno ya girl akiuliza maswali atajua anauliza nini.
no, we were too intelligent, very intelligent people. Very intelligent people. No, they just need to know the story. Si wanaongea na Simon Kibe, si wanaongea na kila mtu, na tutawatuma na kamzigo.
Okay, I'm not, I don't find your request. I don't see him.
Alafu pia we don't no, pia, also we don't need somebody's permission to do that. Eh? We are not requesting for permission. We are going to do it. That's simple.
Watu wanasema up Kioi.
We don't find, I can't see him.
Now, can I talk?
Hayuko kwa.
Guys, wa Kenya tuache kudanganyana hapa na kudanganyana na kujidanganya. Nduta alishanyongwa. Nduta alishanyongwa. Na nataka unisikize na unisikize vizuri na nikupee hizi details. Hii kitu iliandikwa jana kutoka for the government of Vietnam. Nataka tu review na wewe na uisome vizuri sana. Uisome vizuri sana. Na ujue Nduta alishauawa jana. Na nikuambie kwa nini. Hebu soma kwanza hii kitu wameandika hapa. We understand that you are sympathize with your citizen. Sasa ndio hii ukweli hapa. Our stand and law on drugs and corruption are severe. Mwenye ile story ya severe hiyo ni aina msamaha. They apply full to everyone who break them, including our own Vietnamese. As leader of Vietnam, I don't interfere them. Court sentence even Vietnam drugs dealer. It is not matter of citizenship, but it is a matter of the killer substance you are bring to our children. Ni nini muelewi hapo wadau? So guys, iko hivi, Nduta alishauawa. Hii video ina trend ikionekana Nduta amevalishwa jana, alikuwa amevalishwa magwanda rasmi ya kupelekwa kunyongwa. That is the last video yenye ilionyeshwa Nduta amenyongwa. Na ukumbuke hii report ama hii message ilitumwa na kutoka huko Vietnam ilikuja saa 3 na Nduta alikuwa ananyongwa saa 2:30. So guys, iko hivi. Unajua hata kwa sheria za Vietnam na wale wananyongwa kwa kawaida huwa familia inakuwa hapo kwa sababu ya nini? Ya kunyongwa. Lakini Nduta inasemekana alikuwa ameambiana huko Vietnam hana familia. Unaona, unaelewa? Alikuwa ameambiana Vietnam, ile mtu unashikwanga unaambiwa kuna wazazi, kuna nini, kuna relative, unasema wewe una, kwa sababu Nduta alikuwa amejua hii deal amecheza ni kabaya, alicheza kabaya. Unaona? Sasa hapo ndo maana Nduta hakuwa amesema ako na familia yenye ingeenda kuwitness yeye akinyongwa. Lakini guys, umesoma hiyo story na mimi na ukaelewa venye government yenyewe inasema kwamba our Iwe ni raia wao mwenyewe Mvietnam ama iwe ni raia yoyote, hawawezi enda against their law. As long as wewe ni corruption ama drug dealer, lazima unyongwe. Mnanielewa watu wangu? Hivyo ndo iko. So Nduta ni alinyongwa, ni serikali tu. Hata ukisikia serikali ya Kenya ikitoa ka statement kadogo ikisema ati hiyo kesi ya Nduta ni ngumu, they already know, wanajua kitambo huyu msichana ashanyongwa na mambo imeisha. Mambo ishaisha hivyo. Mpende msipende, najua mtanirusha mamawe, mseme oh sijui nini, lakini mimi nawaambia reality. Na kama uko na uwezo unaweza save hii video, siku yenye ukweli itakuja utaniambia, utakuja uniprovie. Nduta alishanyongwa. Juu once umevalishwa hiyo nguo, hiyo nguo itolewangi kwa mwili. Na umesikia vizuri hapo kwa barua ikisema they cannot go against their law. Unasikia? They cannot go against nini? Their law. Hapo si Kenya, si Afrika, si Kenya ati mtu anaundanga sheria alafu we mwenyewe unaivunja. Huko wanafuata sheria zao. As long as we ni drug dealer, as long as we ni corrupt. Kuna bilionea fulani ashainyongwa huko Vietnam na alikuwa bilionea na akanyongwa juu ya corrupt na alikuwa kiongozi. So guys, Nduta Macharia ashanyongwa, mambo imeisha, hiyo imeisha. Nduta ashanyongwa. Na ndio unasikia saa hizi watu wanaanza kutafuta huyu mama anaitwa nani? Huyu mama mwenye alikuwa anaingiliwa juzi kwa nini wakisema yeye anapelekanga watu huku wanang'olewa masehemu zao. Unaona? Ndio maana unaona anatafutwa. So Nduta ujue tu ashanyongwa. Hakuna chingine. Hiyo ilishatendeka. Ni watu hapa wanafungwa macho ati oh sijui serikali wanatu confuse hapa na viongozi ati serikali ishaongea. Hakuna serikali imeongea. Hakuna Ruto ameongea. Hakuna Uhuru ameongea. That's why unaona hata familia saizi hakuna ripoti yote familia imetoa. Kwa nini? Juu wanajua mambo ishaisha. Ishatendeka, ishatendeka. Ingekuwa in fact kuna story inaendelea ati sijui Nduta sijui ameahirishwa, tungeiona kwa ma TV, kwa Citizen ama kwa TV zingine za nini za national. Ingekuwa imesha update hiyo maneno jana, hata saa 3 wamesema serikali ya nini imetoa ripoti, ameahirishwa, amesongeshewa. Hii ni vitu inascriptiwa, ni vitu inaandikwa, ni vitu inasemekana tu kutufumba macho tuone ni kama Nduta amesongeshewa siku. Hiyo kitu ijoi happen kwa Vietnam. Ijawahi. In fact wamenyonga paka watu wa Amerika wenyewe wa US, wakina mali Obama ako, lakini hakuna kitu wanafanya. So Kenya mtu mmoja. So hiyo kitu isha happen. Sasa ni Kenya ibaki government na hii familia ya kina Nduta iseme huyo nani huyo sijui Njoroge huyo ni nani, atafutwe kama ni broker na kama na deal na hawa mama hawa wakora, atafutwe ndo ashikwe. Guys, nimesahau kukuambia usubscribe.
I think mmesikiza guys, me I don't have a lot to say guys. I think mumesikia everything. Put your comment down below uniambie what do you think guys? Unafikiria nini? Ako hai ama amenyongwa? Hii ni biashara alikuwa anafanya ama ni siku ya kwanza? Cause hizo ndio vitu zenye zina trend guys. Yeah, until the next video guys, bye. Remember to like, to subscribe, tell your friend of a friend to subscribe to this channel guys. Until the next video guys, bye. Mwah.